Hello guys, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. This good morning of Sunday. I'm also good. I'm also good guys. And guys, chenye kimenileta hapa leo ni kuangalia na kuona chenye kinaendelea and which is not good. Me personally, tunaweza changia, lakini mi personally hakijanifurahisha. Nashindwa ni kwa nini watu wanaweza kuwa wakiattack hivyo, whereas we know hii ni mambo ya watu wawili waliopendana na wanaopendana.
Annita Dave.
Sababu guys, when we look at the side ya Senior Dave, Senior Dave amemshikilia sana bibi yake. So nyinyi mkiangalia hapo muone ni kama hawa watu ati hawatawahi rudiana. Sasa mmepata nafasi ya kuingia katikati na kuiseparate kabisa. What you are doing is not right, and I'm 100% sure that so many YouTubers here you are single and nashindwa ni kwa nini mnaweza kuwa mkiattack hivyo na mnajua what has been happening to the life of these two people.
Annita Dave.
In fact, mwenye angekuwa akisaidia Annita Dave ni yule mwenye anamuadvise positively, lakini sasa kumuattack negatively, pia yeye ni mwanamke kama nyinyi, pia yeye ni YouTuber kama nyinyi, so kumuattack na matusi sioni maana yake, sababu mtaattack Annita Dave leo, kesho muwaone pamoja na Senior Dave, sababu Senior Dave bado ako pale ana beg mm? Anampembeleza arudi nyumbani, anamuongelesha vizuri, anajaribu kumfunika kufunika makosa yake, lakini nyinyi mko hapo mnamtusi venye mnataka. Yeye ndiye anajua kiatu ilikuwa imemfinya mpaka wapi, na akaona let her go for a break, labda ako break mm? Do you know watu wakiachana kidogo si kusema forever hawa watu hawatawahi meet. Kitu ya kwanza tunajua yule Wambo it was ni kitu ilikuwa imetengenezwa na Ngũkũ wa Ngũlĩ na ni lazima ingeingia sababu Ngũkũ wa Ngũlĩ alikuwa ameshairusha. The mistake tu yenye naweza sema Annita Dave anafanya ni eti anataka kuanika kila kitu kwa mtandao. Sasa hapo ndipo anafaa apate mtu mwenye atamwambia, "Annita Dave, kuja na mambo yako, lakini acha kuanika mambo ya bwanako kwa mtandao." Hivyo tu ndivyo mnaweza mkamsaidia, lakini kumwattack na matusi, kumwambia this and this, hizo ni vitu zote ni bure, ni amumsaidii hata kidogo, amsaidii hii familia hata kidogo mm? Hii familia watu tu, what I know, pastor aliongelesha Senior Dave, si ndio guys? Lakini hatujaona mtu yoyote wamekaa chini na Annita Dave akimuongelesha. Wale watu wengi wote ni kumuattack, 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 which is not good, but according to them maybe they might see that they are doing something right, lakini yeye ndiye anajua ni nini kilimake akatoka kwake, na yeye ndiye anajua. Nilimuona hadi kwa mtandao wakati Malaika aliconfuse akaita Senior Dave my love, alikuwa hapo chini na akacomment mm? So anaweza fikiria bado mnaendelea kumuumiza na hii maneno. Kitu ingine mnasema that ni mpumbavu sababu aliimba gari ya bwanake. Hiyo gari ya bwanake nakumbuka wakati hiyo gari ilinunuliwa, waliongea na wakasema they have been saving together. Mm? So hii ni mali yao, hii ni mali ya Senior Dave, hii ni mali ya Annita Dave, na Annita Dave ako na right ya kufanya venye anataka na mali ya bwanake. Hiyo ni mali ya bwanake. So far as hatujaona any divorce paper, hiyo ni mali ya bwanake, kama tu vile ako na mtoto wa bwanake. Eh? Hata senior akitaka kwenda achukue huyo mtoto, hiyo ni mali yao guys. Hizi ni vitu tunafaa kuelewa, sababu naona tumemuingia sana, ni kama hata sisi hatujui uchungu ya mwanamke. Sitetei Annita Dave, lakini so far tunaona Senior Dave ako na that ile knowledge kidogo na ile advice anapewa na watu, lakini hata kama Annita Dave amekosa hiyo knowledge, hatufai kumuattack na matusi. Anacheza na mali ya bwanake, na hata wakienda wapi, hiyo ni mali ya bwanake. Mm. And Senior Dave akinunua hizo gari alikuwa anazikabidhi kwa Annita Dave. Mbona saizi zikakuwa Annita Dave hafai kushika? So guys, let us style up. We should style up. Annita Dave akiaddress watu kwa mtandao hakutaja mtu yoyote, alisema watu kwa jumla, hakutaja mtu yoyote mm. So hata kama tunamuona na hana knowledge, hana hiyo wisdom, yes, tunajua ana na tunajua alikosea sababu ya kuja kutandika mambo yake kwa mtandao. At least angeweza kuangalia kina Felicity. Felicity wakati waliachana na The Pluto, watu walijaribu kuwaingia ndani, kuwaingia ndani, kusema hivi, kusema hivi. Kila asubuhi tulikuwa tunaamka tunakuta ni mambo yao, lakini hakuna mmoja wao aliingia pale kuanika mwingine, walinyamaza tu. Na those are the big YouTubers, ana watu wanajulikana kabisa. Mm. Hii ya Annita Dave hata haijaenda mahali, hata haija trend, hata sio watu wengi wanaijua kama vile tunajua ya The Pluto na Felicity ingejulikana na alinyamaza. So Annita Dave anakosa tu ile knowledge. Kitu ingine, Annita Dave ni wale wasichana wanatakanga kukua pampered. Do you know that kuna yule msichana demu ameolewa lakini anataka tu bwanake akuwe ako pale anampamba? Mm? Na hiyo ni kawaida ya mademu. Mm. Kitu ingine anakosea ni wakikosana anabeba vitu anaenda. Hiyo si right, Annita Dave pia wewe. Wakati wowote umekosana na bwanako na unajua mjakosana ile ati mnaachana forever, mwanamke abebangi vitu. Mm. Na ukitaka pia hiyo nyumba isiingie mtu mwingine. Sasa ulibeba nguo zako zote, ulibeba vitu zako zote. So saa hii hata Senior Dave akileta mtu, isipokuwa tu ni venye mnajulikana kwa mtandao, akileta mtu na amwambie sijawahi oa, atakubali sababu ulibeba everything, ulibeba vitu za mtoto, ulibeba vitu zako zote. Mm. And so far si unajua bado, mi najua bado mko pamoja, isipokuwa ni ile ile shetani tu iliingia katikati, lakini tunaomba Mungu itashindwa na mtakuja kureconcile na mtaishi pamoja kwa furaha. Mm. Najua mta reconcile. Ni Nguku Wanguli tu amesimama hapo katikati, lakini so far kuna maombi, so far kuna Mungu. If he was meant for you, hawezi enda mahali. So guys, let us style up, tufanyeni content zingine, tuache kuattack Annita Dave, ndio hata yeye aweze kukaa chini na kuangalia ni wapi alikosea. Tukimuattack hivyo ata concentrate na sisi, hata concentrate na mambo ya kwake. So it better to come up na another content, ndio tumpe that chance aweze kukaa chini haone bwanangu tulifanya hivi na hivi, naweza msamehea, vitu kama hizo. Saizi tunamtia tu machungu wenye wanamuattack, tunamtia tu machungu, which is not right, which is not good. Hata kama ni content, make a content venye inafaa, venye yani inafaa. Like now when you come and attack me, start talking bad about you, you feel bad, you feel even ashamed. So let us style up. We style up. Make the content, wache tutengeneze kama ni vile watu walikuwa naona wana analyze mambo na Senior Dave videos. Analyze. Achana na maisha ya Annita Dave, achana na maisha ya Senior Dave. Kama ni content, make content with another analysis. Tuwapee nafasi, wapeeni chance waongee wao wenyewe. And Senior Dave anajua makosa yake kwa Anita, Anita anajua makosa yake kwa Senior Dave. Na hawa ni watu wamelala kitanda moja miaka. So hata ukikaa hapo unawatusi, unawapigia kelele, you don't mean anything, sababu hawa watu wanaweza reconcile, then ukuta wamekaa chini wameanza kukuchambua wewe, ulikuwa unawaattack ukifikiria wameachana. Give them chance, wapeeni time yao. Tuacheni kuwapimanisha tena so and so. Ah, ah. Kila watu wanajua venye wanafanyanga. Tumeongea kuhusu hawa watu for long. Tumeongea for long, so give them time even now. Mambo yao inaenda hivi sababu both of them hawasikizangi, wote wawili hawasikiangi, ni vichwa wote wawili, so hakuna mzuri hapo. Hatutasema Annita Dave ni mzuri, hatutasema Senior Dave ni mzuri. Ni wao wawili wakae chini wa solve mambo ya kwao, na niko sure tutawaona pamoja. So nyinyi endeleeni kupiga tu kelele hapo.